Mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kocha mkuu Suleiman Matola, kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars, kutangaza orodha ya wachezaji 23 ambao watasafiri na timu kwa ajili ya mashindano ya FIFA Series 2024, huku nyota wa kimataifa wa Young Africans Dickson Job ambaye amekuwa na kiwango bora kwenye msimu huu na Mbwana Samatta captain Diego hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Mjadala umekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, maswali yamekuwa ni mengi. Kwa nini Dickson Job hajaitwa, nafasi yake ikachukuliwa na Kennedy Juma ambaye haanzi kwenye kikosi cha Simba mara kwa mara, anasubiria sabu kwenye mbao ndefu? Lakini Dickson Job amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao kila siku panga pangua kwenye kikosi cha Young Africans, anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Tumeshuhudia hadi kwenye michezo ya kimataifa dhidi ya CR Belouizdad aliaminiwa akaanza akamaliza, dhidi ya Ahli ameaminiwa akaanza akamaliza. Kwa ni mchezaji ambaye ana kiwango ambacho anastahili kuichezea timu ya taifa Tanzania na ni beki ambaye ni tumaini kubwa kwa Tanzania wengi kumwona akichezea timu ya taifa Tanzania, kwa maana ana uwezo mkubwa na ana uzoefu wa kutosha. Sasa wachambuzi wa soka Tanzania, EDO Kumwembe amesema kama sio zengwe basi Dickson Job anastahili kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana cha kumtoa kwenye kikosi cha Taifa Stars aidha awe anaumwa, hana fitness ama utovu wa nidhamu au hapangwi mara kwa mara kwenye kikosi cha timu yake kutokana na competition kuwa kubwa. Lakini pia kwenye nafasi national team, vipi hajaitwa Dickson Job? Haikuishia hapo, mzee wa Kalio Oscar Oscar akasema ni dhambi kubwa kuto kumuita Dickson Job kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, kwa sababu ni nyota ambaye ana uwezo mkubwa, ni nyota ambaye toka anasajiliwa Young Africans amekuwa kwenye kiwango bora zaidi, mpaka inafika hatua kuna wakati anamweka benchi Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yeye ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Je, wewe kama mwanasoka mpenzi na Mtanzania mwenye nia na mapenzi ya halali ya timu ya taifa Tanzania kufanikiwa, unamwacha Dickson Job?